Nilidhani na lenyewe pia ni zuri likawa limejulikana kwamba Watanzania wameendelea kufanya shughuli hizo za miamala na wamekuwa wakitoa sauti yao kwamba ili jambo lifanyike kwa ufanisi zaidi ni vizuri serikali ikaliangalia. Kwa hiyo hilo limeendelea kufanyika kama ilivyokuwa na namba zinacheza mle mle kama ilivyokuwa kabla. Kwa mfano kabla hatujaanza kulikuwa na miamala milioni 10, milioni 11, milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9, na sasa inacheza humo humo kwenye milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9 kama ilivyokuwa mwanzo kwenye miamala. Na katika wiki 4 hizi ambazo tumefanya hii shughuli, wakati tukisubiri marekebisho haya tunayopanga kuyafanya ambayo nitawaambieni hapa mbele kidogo tunakoenda kwa hatua ambazo tumeshafikia na maelekezo ambayo ya viongozi wetu ambavyo tumeshayafanyia, nitasema hapo mwishoni. Kwa sababu hii ilikuwa sheria ya bunge iliendelea kutekelezwa wakati tunafanyia kazi hizo numbers kwa kadri tulivyoelekezwa. Lakini katika kipindi hicho ambacho shughuli hii ilianza hapo tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka hivi tunavyoongea leo, ukioanisha na mapendekezo tuliyokuwa tumepangilia, tayari tumeshakusanya bilioni 48 milioni 489 laki 225 na 670. Bilioni 48 milioni 489 laki 225 670. Na kwenye hizo tayari tulishapeleka zaidi ya bilioni 22 kwa ajili ya vituo vya afya kwenye maeneo ambayo hawana vituo kabisa, ambapo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni zaidi ya vituo 90 vya afya kwa wiki mbili. Na waziri mwenye sekta atasema kiwango hicho naamini atakuwa alishapokea. Na leo hii tumeshapeleka nyingine zaidi ya bilioni 15 iende kwenye eneo hilo hilo, ambapo itafanya vituo zaidi ya jumla ya zaidi ya vituo 150 sasa kwenye maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na kituo. Lakini zaidi ya bilioni 7 zingine kwa ajili ya madarasa kwa ajili ya kujiandaa na kupokea watoto wale wa form 1. Kwa hiyo waziri mwenye sekta atakuja atasema kwenye jinsi alivyopangilia baada ya kuwa za kwanza ameshapokea na nadhani na hizi zingine zitakuwa njiani kati ya leo au kesho, mpaka Jumatatu zitakuwa zimeshasomeka kwenye akaunti yake, kufanya kiwango cha bilioni 48 na milioni 489 kwa ajili ya maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na vituo vya afya na kwa ajili ya maeneo yale ambayo yana shida kubwa ya madarasa na tunategemea kujiandaa nayo tunavyoelekea kwenye kupokea kidato cha kwanza mwaka unaoanza. Lakini kwenye sheria hii tulivyoitunga ilikuwa ni sheria inayotumika pande zote mbili. Tunapofanya sisi upande wa mainland kule na kwenyewe wanatumiana fedha na wenyewe wanatumiana fedha, na taratibu zetu zile za makubaliano ya ndani ya muungano, yale wanayofanya wao kwenye uchumi wao na yenyewe inaangukia upande wao. Kwa hiyo kwa utaratibu huo huo ndani ya wiki hizo 4 na upande wa Zanzibar wameweza kukusanya bilioni 1.66, ambayo hiyo ni kwenye shughuli zinazofanana na hizi za kwetu kwa upande wa pili wa muungano.
Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kwenye upande wa miezi hii minne, eneo hilo moja la shughuli hizo ambazo wananchi wamefanya na eneo hilo moja lina matokeo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wachukue hivyo hivyo kwamba hii nchi ni yetu. Yaani kila Mtanzania pale ulipo, hii nchi ni yako. Pesa hiyo ni yako, na hii iliyokusanywa ni yako. Na hivi vituo 150 vya afya vinaokoa maisha ya watu wako hapo hapo ulipo, ni watu wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Na madarasa haya zaidi ya 500 ni watoto wako, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na utaratibu tuendeshe vipi vizuri zaidi ni wetu sisi sote. Ndio maana sisi tumepokea sana hayo na tumepokea na maelekezo na tutafanyia kakazi hako ambako nitakasema hapo mbele, ambako kako vizuri tu, wala watu wasiwe na mashaka. Na serikali ni sikivu na imepokea maelekezo. Na sio hilo tu, na katika utaratibu wa kawaida mtaona kwamba malengo hayaathiriki na shughuli zimeendelea vizuri tu. Milioni 9.9, miamala milioni 9.9, milioni 10 na milioni 10.0 ni plus au minus. Yaani kama ulikuwa na 10.0 kabla na baada ya utekelezaji ukawa na milioni 10, milioni 10 nukta, ama hiyo hapo ukawa na milioni 10.9, milioni 10.5, ukawa na milioni 10.1 ni plus or minus. Ukiwa na milioni 10 na 9.9 ni plus or minus. Kwa hiyo kwanza tusitetemeshe sekta, lakini la pili uzito tuweke kwenye kwamba tuna njia ambayo inaweza ikafanyika kwa ufanisi zaidi bila kuathiri shughuli zenyewe za watu wetu, kwa sababu watu wetu kule wanapofanya hizi shughuli wanajitafutia maendeleo kwenye maisha yao. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi sana ambalo tumelipa uzito, na tunakokwenda pia tunatarajia sisi kama Wizara ya Mipango tunaamini na tunatarajia kwamba tunakokwenda tutaongeza spidi ya utumianaji wa fedha. Yaani tunavyopeleka bilioni 48.5 kwenye uchumi wetu kule kule kwenye maeneo yetu tunakoishi, naenda kuongeza kasi ya utumianaji, kwa sababu kutumiana fedha kiuchumi ni function ya purchasing power. Yaani kutumiana fedha inategemea sana fedha unayoishika kwenye mkono ambayo iko tayari kwa matumizi. Na sisi Tanzania ni nchi ya kijamaa, mtu yeyote anapopata fedha, hata ninyi hapa mkitoka vizuri vizuri, la kwanza mnawaza nani alikuwa na shida ambayo sikuwa nimeitekeleza kwa sababu sikuwa na kipato. Hivyo ndivyo Watanzania tulivyojengwa tangu mwanzo. Kwa hiyo tutakapopeleka zaidi ya bilioni 48 kwenye uchumi, na tunaendelea pia kuratibu utaratibu wa ulipaji wa madeni ya wakandarasi, watoa huduma, suppliers wetu huko ambako tuko mbele, tunalenga tuweke zaidi ya bilioni 600, na tunakokwenda tunapanga fedha kwa ujumla wake ambayo iende kule kule kwenye mzunguko ni takriban zaidi ya trilioni 3. Tunaamini kasi ya fedha kubadili mikono itakuwa kubwa zaidi, kwa watu watatumiana na hiyo miamala itaongezeka. Kwa hilo lilikuwa la aina hiyo. Sasa kitu gani kimekawiza hii kazi ambayo tuliifanya na tulisubmit tarehe 29 kwenye kikao kile, kama ambavyo kamati ile ilikamilisha na ikasubmit kama ambavyo maelekezo yalivyotolewa, lakini kuna kipengele kimoja cha muhimu ikawa bado haijakifanyia kazi. Kwa hiyo ikatumwa tena ifanyie kazi, ambapo tumeongea na waziri mkuu anaipangia tarehe kati ya siku hizi hizi kabla ya mwisho wa mwezi atakuwa ameshapokea hiyo taarifa nyingine, na ikiwezekana uamuzi utolewe tamko hapa katikati kwa ajili ya kile sasa ambacho kitafanyika. Kilichokawiza ilikuwa numbers zile.
Hizi namba zilivyotoka, bahati nzuri yote mnaona sio siri. Yaani hizi namba sio siri, yote mnaona huko. Hizi namba zilivyokuwa zinasomeka wakati tumeziweka tulizikadiria hizo namba kama zenyewe. Lakini pembeni kulikuwepo na namba ambazo watoa huduma wanazipata kuanzia hapo. Kwa hapo kulikuwepo na makundi mawili. Lakini jumla ile anayoipata mwananchi inakuwa jumla. Yaani ina mtoa huduma, ina gharama ambazo ameziweka mtoa huduma na ina gharama ilizoweka serikali. Sasa katika hali ya kawaida, na ni vizuri sana Watanzania jambo hili walifikirie tu na walitafakari kama lao. Tukawa tunaangalia sasa kwenye kuziangalia hizo namba. Tulipokuwa tunaziangalia hizo namba, kwa mfano sitataja ni kampuni gani, lakini uwiano unaenda tu kama vile. Kwa mfano, kama kuna eneo kwenye watumiaji serikali inachukua shilingi 10 mwanzoni tu kabisa, kutoka sifuri kwenda kutoka 100 kwenda 1000. I mean kutoka 1000 kwenda 2000. Serikali inachukua shilingi 10. Mtoa huduma anachukua 360. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua 16, mtoa huduma anatoa 300, anachukua 300. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua shilingi 27, mtoa huduma anatoa 400. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua 56, mtoa huduma anachukua 500. Kwenye eneo ambalo mtoa huduma serikali inachukua shilingi 125, mtoa huduma anachukua 780. Inaendelea na kuendelea na kuendelea. Hizi kwa sababu mnazo kule mnazijua, kwa sababu ni vitu vya public ambavyo vilishatolewa. Hivyo hivyo ukienda na mwingine, eneo ambalo serikali inachukua shilingi 10, mtoa huduma ni 350. Sehemu ambako serikali ni 16, mtoa huduma ni 400. Sehemu ambako ni serikali ni 27, mtoa huduma ni 600. Inaenda hivyo. Sehemu ambako serikali ni 960, mtoa huduma ni 1700. Sasa imeenda hivyo, ziko nyingi nyingi hivyo. Sasa baada ya maelekezo kuwa yameshatoka, ziangaliwe hizo numbers. Hichi zikakamilika kuangaliwa upande mmoja. Lakini nisema hivi hata kama ile 10 ungeiondoa, kama serikali imeweka 10 lakini huku kuna 400, hivi 10 ndio kweli ulio uzito? Hivi kweli uzito ndio hiyo 10? Yaani kama huyu ana 10, huyu ana 400. Hivi kweli uzito ni ile 10? Na kama hiyo 10 ndio inaenda kujenga vituo vya afya 150, inajenga madarasa 500. Hivi kweli uzito huu mzigo, haya maumivu ni hii 10? Kwa hiyo kwenye hilo sisi tukasema hebu ngoja tuwaombe wananchi waendelee kuwa wavumilivu, tujipe muda tuwaengage na wenzetu kwamba tulivyojumlisha sisi na nyie, huu mzigo umekuwa mkubwa sana kwa watu wetu. Hivi kweli hatuwezi tukaangalia wote nani apunguze wapi? Kwa sababu kuna maeneo ambako serikali ndo imeenda kukutana juu kwa juu na watoa huduma. Of course hii sio kwa wale watu wa chini, ni huku kwa watu wa juu. Kwa watu kama wanaotuma 900,000, 800,000, 800,000, milioni 1, milioni 2, wote wameenda kukutana wako juu, kwamba mtoa huduma yuko 9, serikali yuko 9, au mtoa huduma yuko 8, serikali yuko 8,000, 8,000, 8,000, 10,000, 10,000. Hayo tukasema hivi, angalau kwa watu wetu hawa huku ambao wanatumiana viwango vinavyoenda mpaka kadhaa hivi, pande zote mbili, yani serikali na ninyi watoa huduma, hivi kweli hizi namba na ninyi hamuoni kama inawezekana huu mzigo mzito unaosemwa sio tu shilingi 10 ya serikali? Hivi ninyi kweni huku na ninyi hamwezi mkaangalia? Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo likawa linahitaji kufanya na ka engagement kengine, baada ya kuwa kale kalishamalizwa ambako kalikuwa kanahusisha mkono mmoja. Kwa hiyo hivi tunavyoongea tunamalizia malizia kuona namba ya mwisho itakuwa ipi, kwa sababu na wenzetu nao tuliwapa jukumu na wenyewe watafakari kwenye eneo hilo. Kwa sababu kama nilivyosema, nchi ni yetu, fedha ni zetu na uamuzi ni wetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ni namna ya kucheza na numbers ili tuje na njia ambayo itakuwa mahususi, itakayokuwa mwafaka, ambayo haitaathiri shughuli zetu sisi huku tunazofanya za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo hivi tunavyoongea Leo hii nikimaliza hiki kikao nitakuwa na kikao kingine ambacho kinahusisha kukamilisha hizo numbers baada ya kuwa zimeshatoka timu ya wataalamu, na tumesha network na Mheshimiwa Waziri Mkuu, atapangia kikao haraka cha kupokea hiyo taarifa na yeye afanye consultation. Kwa hiyo si muda mrefu sasa.